Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Leo katika tamko letu tutaiangazia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aloisumulia Sayyiduna Abdullahi ibn Mihsan aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmi fakaannama hizat lahu dunya. Mtu yoyote katika nyinyi ambaye kwamba atapambaukiwa hali ya kuwa ameaminika katika sirbihi. Sirbi, ulamai wametafsiri tafsiri tatu. Ima ino maana ya nafsi na moyo, manake ameaminika katika moyo wake. Ima ino maana ya njia, ule mwelekeo wako unauelekea uko safi. Ima ino maana ya nyumba, nyumbani kwako pako pazuri. Mtu yoyote ambaye kwamba atapambaukiwa ameaminika katika moja katika haya mambo matatu au katika yote haya mambo matatu, na kubwa zaidi ni mtu aloaminika katika nafsi yake na moyo wake. Kwa ajili moyo na nafsi zikiwa na itmiinani, basi mambo mengine yote huwa ni mazuri. Muafan fi jasadihi, mtu ambaye kwamba amepatiwa afia katika mwili wake, na yuko na siha. Na siha inayokusudiwa maana yake waweza kuzunguka, waweza kutembea, waweza kuzungumza, waweza kulifanya hili na hili. Indahu qutu yaumihi, enao yeye chakula cha ile siku aliyopambaukiwa nayo. Siku uliopambaukiwa nayo weneo chakula asubuhi mpaka jioni yako, basi mtu kama huyo fakaannama hizat lahu dunya, mtu kama huyo ni mtu ambaye kwamba amekusanyiwa na amemilikishwa dunia mzima. Manake hakuna mtu tajiri kama mtu alopata na sifa kama hizo, alokuwa nayo mambo kama hayo. Mtu kama huyo ameimiliki dunia, amekusanyiwa dunia. Utajiri si kuwa na kingi, utajiri ni kutosheka na kile alokuwa nacho. Hadithi kama hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atufundisha kwa kuwa uombe Mwenyezi Mungu akupe amani katika mambo haya, kwanza katika moyo wako. Na amani kubwa katika moyo ni amani ambayo kwamba moyo wako utapambaukiwa na nafsi yako itapambaukiwa, na huku yashuhudia ya kuwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndio amani kubwa itakaopata moyo na nafsi. Umepambaukiwa na huko ambaye Mwenyezi Mungu, Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa malaikataka wa jamia khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidana Muhammadan abduka wa rasuluhu. Moyo wako wakiri, wakubali ya kuwa hakuna mola ila ni Mwenyezi Mungu na hakuna mtumi ila ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moyo wako una itmiinan, na itmiinani ya moyo haipatikani mpaka ujikurubishe kwa moyo. Umeinuka na huku umemtaja Mwenyezi Mungu, umeinuka na huku umeswali sala alfajiri kwa jamaa, umeswali sunna ya alfajiri, umefanya mambo ya khairi, umesoma Qur'ani. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu moyo watulia. Ukiona moyo wako haujatulia, haujapata amani, Jiulize, umeinuka namna gani? Umefanya lipi ulipoinuka? Je, umemtaja Mwenyezi Mungu? Je, umemfungua shaitani katika yale mafundo yake matatu aliyokupiga? Ikiwa umemfungua, basi hapana shaka utapambaukiwa na wewe moyo wako ni mzuri. Ndio aminan fi sirbihi. Na moyo ukishakuwa mzuri, na mengine nayo hutengea. Kisha muafan fi jasadihi, Mtume kwa atuamrisha tuombe afia katika mwili wetu, na kubwa ya afia ni kwa wewe uweza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna afya kubwa kama hiyo. Umepambauka na huku ulimi wako waweza kumtaja Mwenyezi Mungu, moyo wako waweza kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na afia nyingine uliopatiwa katika mwili. Na kupatiwa afia katika mwili ndio utajiri mkubwa kuliko utajiri wote. Hakuna utajiri mkubwa kama utajiri wa kupatiwa afia mwilini kwako. Mmoja katika watu alikwenda kwa alimi mmoja mwanachuoni, akaambia, niombea Mungu, nataka pesa mimi. Ule akaambia, unataka pesa ngapi? Akamtajia kile kima anachotaka cha pesa. Ule mwanachuoni akaambia, pesa hizo uko nazo tayari wewe. Ah, ziko wapi? Na mimi sina pesa kama hizo. Akaambia, pesa we nazo, Mwenyezi Mungu amekuruzuku macho hayo. Leo kama Mwenyezi Mungu atakupokonya hayo macho uwe huoni, ukienda hospitali uambiwe utaikana milioni 2 au 3, utazitafuta usitafuti? Akaambia nitazitafuta ili macho yarudi. Akaambia basi wewe unao milioni 2 3, lakini hufahamu. Mikono yako, masikio yako, mdomo wako, kila kitu chako uliokuwa nacho ni mamilioni ya pesa. Leo watu wangapi hutoa mamilioni ya pesa kwa ajili ya zungumze tu, kwa ajili asikie tu, kwa ajili aone tu, kwa ajili aone utamu tu, kwa ajili aweze kutembea tu, kwa ajili mkono wake ufanye kazi. Uko tayari atoe mamilioni ya pesa kwa ajili ya hayo, lakini wewe leo waona ni tajiri leo wasikia ni tajiri, leo wazungumza ni tajiri wewe, leo watembea ni tajiri, leo unafanya unalofanya ni tajiri. Na katika utajiri mkubwa ni kuachiwa ulimi wako na wewe uweze kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu al-afia, Mwenyezi Mungu atupe afya. Na la tatu, indahu qutu yaumihi, ena chakula cha siku yake. Ya kesho mwache Mungu. Ya kesho na kesho kutwa na miaka, hayo si yako, hayo ya Mwenyezi Mungu. Leo utamuona binadamu katika bajeti yake na katika iktisadi yake na katika mipangilio yake ya riziki hupanga mambo ya miaka 10 ya baadaye au miaka 20 au mpaka miaka 50. Wewe hujui dakika 5 utakwenda wapi. Wenao chakula chako cha siku, chakula mpaka usiku ufike, basi wewe ni tajiri na dunia yote umekusanyiwa pahali pamoja, lakini ukiwa na qanaa. Walqanaa raha watamaa junun, qanaa ni raha na tamaa ni wazimu. Kwa hivyo ikhwatal imani, haya mambo matatu tuliyoyataja, lau kama utaruzukiwa wewe uwe nayo, basi wewe dunia yote umeikusanya, iko kwenye mkono wako. Yote haya ukayapata, ni maana uko na dunia. Usimwangalie zaidi wala amri. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wal afwa minkum.